Habari zenu wapendwa, karibuni tena katika chaneli yangu ili tuendelee na mafundisho ya ndoa. Ninaposema ya kwamba ndoa ina mambo mengi ambayo yanayosababisha ndoa kuvunjika. Baadhi ya haya maneno ambayo yanasababisha ndoa kuvunjika ni uvivu. Hivyo tunajua kwamba mwanamke ama mwanaume anapokuwa mvivu katika ndoa, hiyo ndoa haiwezi kadumu ama haiwezi kaishi. Hivyo tuseme kwa mfano, mwanaume anastahili kuenda kazi, kutafuta kibarua kazi na kulisha familia yake. Lakini kuwa ya kwamba huyu mwanaume hata kuamka peke yake, yani anakuwa ni mvivu, ina maana kwamba hiyo tayari ni kuua ndoa yako. Ama mwanamke akuwe mchafu, hataki kutayarisha mume anapotoka kazini, hataki kutayarisha nyumba, nguo zake, vitu zake. Ina maana kwamba uvivu huleta ndoa kuvunjika ama husababisha ndoa inavunjika. Namba 2, kumshuku mwenzako. Unapoishi katika hali ya kumshuku mwenzako, huyu ni kama kuna wanawake wengine ama huyu ni kama kuna wanaume wengine, tayari hilo jambo katika ndoa wanga linaleta linasababisha ndoa kuvunjika. Kwa hivyo haya ni baadhi ya maneno ambayo yanasababisha ndoa kuvunjika. Nitaenda kwa mwendo wa haraka. Namba 3 ni kutoaminiana. Mmoja anapokosa kumwamini mwenzake, ina maana kwamba tayari hii ndoa haina amani. Kwa sababu yule anapotembea kule na kule, atakaporudi nyumbani mwake na huyu mwanamke ama yule mwanaume akajua kwamba mwenzangu hatembei katika njia si mwaminifu katika ndoa yetu, hakika ndoa itavunjika. Kwa hivyo hiyo ni baadhi ya maneno ambayo yanavunja ndoa. Tuyazingatie katika maisha yetu na tuweze kuishi katika misingi inayopendeza ili ukaweze kulinda ndoa yako. Kifo kiwe ndicho kitakachowatenganisha tu. Jambo la nne ni kukosa urafiki mwema. Unapokosa urafiki mwema na mume wako, ina maana kwamba, ama na mke wako, ina maana kwamba tayari hiyo nyumba haina amani. Inastahili uwe mwanaume awe mwepesi wa kumsikiliza mke wake na mke awe mwepesi wa kumsikiliza mume wake. Kila wakati muwe marafiki. Mnapokuwa marafiki, hakika hakuna jambo litakalo washinda katika nyumba yenu. Lakini mmoja anaposema mwingine ananyamaza, ama mmoja anapotaka kusema mwingine anainuka anatoka nje, ina maana kwamba nyinyi sio marafiki, ila mmeishi kama maadui wawili ambao wamefungiwa katika chumba kimoja, kusema ya kwamba mmeolewa. Kusema ya kwamba mmeolewa. Hivyo basi inastahili ya kwamba mnapoishi watu wawili muwe marafiki. Jinsi urafiki ule ulikuwa wa kwanza, ukamuona fulani akakupendeza na mkawa marafiki, na wewe ukamuona akakupendeza mkawa marafiki, hiyo urafiki inafaa idumu, yani mudumishe huo urafiki kabisa. Mnaelewa? Inafaa udumishe huo urafiki zaidi na zaidi. Enda. Alafu jambo la tano ni kutosamehe ama kuwa na hasira mingi na roho ngumu. Hiyo pia ni jambo lingine ambalo linaua ndoa. Manake unapokosa kusamehe, unapokuwa na shingo ngumu ama na roho ngumu, ina maana kwamba hamwezi mkaishi kutengeneza jambo lolote katika ndoa yenu. Kwa sababu gani? Wewe sio wa kusamehe na upendi msamaha, na hata unapoambiwa hutaki kusikiliza. Hivyo unapata ya kwamba unaishi katika ile hali ya kugombana, mnaishi katika ile hali ambayo sio mzuri. Lakini ndoa ya watu wawili ambao wamependana, ni lazima mmoja atakapomkosea mwingine muwe wepesi wa kuomba msamaha na umwambie kwamba nisamehe mume wangu ama nisamehe mke wangu, nilikosa kwa kutojua. Hivyo basi naye akuwe mwepesi wa kuachilia msamaha, asiwe mgumu wa roho yake, asiwe mgumu zaidi, bali akuwe mwepesi, na hivyo ndoa itaishi. Lakini mtakapokosa msamaha, msamaha uanga ina lead watu wengine katika hali ya hasira na mnaanza vita. Jambo la sita ni kwamba kujibishana, arguments. Mkishaanza kujibishana, ina maana kwamba ndoa haiwezi kuwa na amani. Kwa hivyo ni lazima kila mtu azingatie laini yake, ama kila mtu akae kwenye laini yake katika njia inayofaa. Lakini mnapoishi katika hali ya kubishana, ina maana kwamba kujibishana, ina maana kwamba mnajibishana mpaka mnafika katika kiwango cha vita, Na mnapopigana inakuwa kwamba mmoja anakasirika, anasema kwamba hata si lazima niishi na wewe, na hivyo ndivyo ndoa huanga inavunjika. Jambo la saba ni kwamba kufichana siri ama kuwa msiri katika ndoa kwa mpenzi wako. Unapokuwa msiri sana, ina maana kwamba kuna vitu vingi unaweza vifanya sirini mwenzako asijue. Na hiyo ndio baadhi ya maneno ambayo yanavunja ndoa, kwa sababu mmoja atakapojua ya kwamba kuna jambo fulani ama kuna kitu fulani ambacho mwenzangu anakifanya sirini na hajaniambia, siku ile atakuja kulijua na kuweza kukuambia, ina maana kwamba hamtakuwa na amani, kwa sababu amani haiwezi kupatikana na amani haiwezi patikana kwa sababu umekuwa msiri. Kwa hivyo kufichana maneno, ama tuseme kwa mfano venye siku hizi mtu akiwa na simu, ana mmoja unaona anapigiwa simu hashiki kabisa, hiyo simu hashiki, lakini atatoka kujifanya anaenda dukani, akishatoka nje ndiye anaenda kuongea na simu yake. Tayari vitu kama hivyo ndio vinaua ndoa. Ama mwingine akifika kwa nyumba ndivyo anazima simu, ina maana kwamba hiyo simu iko na siri ambayo mwingine haijui. Hivyo basi mambo kama hayo yanaua ndoa, na ndoa yenu haiwezi kuwa na amani na haiwezi kuwa na misingi ambayo inatakikana katika ndoa. Kwa hivyo tuchungane na hilo sana. Jambo la nane ni kupenda pesa ama kujipenda wewe mwenyewe. Unapopenda pesa yako ama unapopenda pesa ya mwenzako, ina maana kwamba unapojipenda wewe mwenyewe binafsi huwezi ukamkumbuka yule mwingine. Kwa sababu mtu anapompenda mwenziwe, atakapoona kuna nguo mzuri pale kwa barabara, kuna viatu huko nje nzuri, atasema kwamba nimemwacha mwenzangu ama mwenzangu ako nyumbani ama kwa wapi, wacha nimchukulie. Hiyo ni kupendana. Lakini ukiona ya kwamba wewe umependa tu pesa yako, na hata unapofika nyumbani wala hutaki kufanya shopping, hutaki kununua chakula, hutaki kufanya kitu, yaani unakaa unataka tu pesa zako zikae kwa mfuko na zitumike kwa vitu vyenye hakuna, ina maana kwamba jambo kama hilo vile vile linavunja ndoa nyingi sana. Kwa hivyo unapopenda mwenzako, mpende vile vile na mali yako na kila kitu chako ulicho nacho. Awe ni mwanamke awe ni mwanaume, mpende na mali yako yote na kile chochote ambacho uko nacho. Jambo la tisa ni kukosa maongeo ama kutoongea. Ina maana kwamba watu wengi katika ndoa huanga hawana story. Yaani mtu anaamka tu asubuhi, anakunywa chai, anaondoka. Hata mchana kutwa hawezi akamsalimia mwenzake, iwe ni kwa simu, iwe ni kwa WhatsApp ama wapi, hawezi msalimia. Lakini unamuona kwamba ako busy tu, ako online, ama simu yake iko na credit, anapigia wale ambao wanaweza kuwapigia. Kwa hivyo ina maana kwamba katika njia nyingine, maongezi huanga vile vile yanajenga ndoa. Lakini unaponyamaza, kukosa kuongea, uone lizuri, uone libaya, wewe umenyamaza tu, ama au yani hauna haja na mwenzako, ina maana kwamba hiyo vile vile inawafanya nini? Inaua ndoa. Kwa hivyo mnapoishi katika ndoa, mnafaa muwe mnaongea, hata mnasalimiana, mnaulizana umeshindaje, huko nje kuna nini, mambo na mambo mengine ya mapenzi ambayo wenye kila mmoja anaweza kuongea. Jambo la 10 ni kwamba kuwa muongo. Uongo mara kwa mara ndio kitu kikubwa ambacho kinaua ndoa. Kwa sababu unapokuwa muongo, mwenzako atakuja kugundua ya kwamba huo unamdanganya ama wewe ni muongo. Hiyo ndoa vile vile haiwezi kuishi. Ni lazima hiyo ndoa itakuwa na mvurugo na itakuwa na vita vikali sana. Kwa hivyo mara kwa mara wacheni tukakuwe wa kweli. Sema ukweli kwa mwenzako, kuwa mkweli kwa mwenzako. Na utakapokuwa mkweli na kusema ukweli, ninaamini ya kwamba mtaishi katika njia inayopendeza. Na hivyo basi hakutakuwa na mambo mengine zaidi ya hapo. Kwa hivyo tuondoe uongo katika ndoa zetu, tuondoe uvivu katika ndoa zetu, kumshuku mwenzako, kutoaminiana, kukosa urafiki, kutosamehe, kuwa na shingo ngumu, hiyo yote na kujibishana tuondoe katika ndoa zetu, nasi tutaona ndoa zetu zikiishi na zikidumu kabisa na kabisa. Kiendelea, nimefika namba 10, tutaendelea mpaka tufike namba 20.